Songwe wajiandae wale waliokaa kule juu, tunakuja na tunakuja kwa kasi. Songwe oye! Hapa hashindwi mtu. Nakemea roho ya kushindwa. Twendeni tukatafute division 1 na division 2 kule juu kule, tukakae kileleni. Kuna mtu mmoja maarufu, kuna kipindi anasema wewe utabaki kuwa juu juu kileleni, si ndio? Anaitwa Pierre, nafikiri mnamkumbuka, si ndio? Wewe utabaki kuwa juu. Kwa hiyo Songwe iende ikakae juu na tukabaki kule kule juu kileleni. Hiyo ndio Songwe mpya tunakwenda kuijenga. Lakini kwenye division 1 nao focus yetu, ndugu zangu walimu, tusibaki tu kwenye division 1 point zile nyingi nyingi. Sisi tukatafute single digits, especially kwa form 6 pale division 1 point 3, point 4, point 5 inawezekana. Mimi kila nikizitazama hizi sura nazunguka, sioni sura ya kushindwa hapa. You guys are the winners. So nikiangalia na huku pia sioni sura ya kushindwa. Sisi ni sura za washindi. Twendeni tukashinde. Na kadri unavyofanya kazi kwa bidii, mafanikio yatakuja. Kila mwalimu, go and be the best teacher you can be, na watoto nao watareplicate hivyo hivyo, tunakwenda kufanya vizuri. Sasa tumejaribu na sisi hapa kufanya utafiti kidogo, kwa nini kuna ufaulu duni. Kwa hiyo ziko changamoto kadhaa zinazoonyesha kwa nini historia yetu hapo nyuma haikuwa nzuri. Lakini kuanzia sasa tumesema tunachora mstari mwekundu, si ndio? We are drawing a line. Tunasema yaliyopita si ndwele, si ndio? Tunaganga yajayo. Sasa ziko sababu kadha wa kadha, nitazitaja chache na nyingine pengine nyinyi walimu mnazijua zaidi, na ndio maana leo mtabaki hapa na katibu tawala, mzichambue, mzinyambue na muongee bila ya woga. Kuna hiki na hiki tunataka kikao improved hivi na hivi, tutatoka. Nitatoa tu mfano. Utoro wa wanafunzi katika shule za msingi na sekondari. Utoro hili nendeni mkalisimamie walimu. Lakini pili, shule nyingi za msingi na sekondari kutotoa chakula mchana kwa wanafunzi. Hili nawaagiza, nendeni mkajipange, tuwe na utaratibu mzuri wa kutoa chakula. Na unajua wiki hii tupo kwenye wiki ya siku ya mbolea duniani. Nilikuwa pale juzi wakati nazindua, nikaambia bahati mbaya sana njaa huwa haitaki mjadala. Njaa haina mjadala. Kwa hiyo kitendo cha kutoa chakula mchana pale, hata watoto uelewa na akili kufanya kazi inakuwa kubwa. Njaa hatari. Yuko mzee mmoja alikuwaga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingi mingi ambayo alipita, lakini pia aliwahi kuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi. Alisema maneno yafuatayo, anasema tumbo lenye njaa halina masikio. Tumbo lenye njaa halina masikio. Masikio ya tumbo lenye njaa ni shibe. Huyu ni Comrade Yusufu Makamba. Sasa aliyasema hayo maneno, na sisi hapa tumesema moja kati ya sababu baada ya utafiti wetu umefanyika hapa unaonesha huo kwamba kuto kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi nayo pia ni moja kati ya sababu. Lakini sababu nyingine ambayo imepeleka mdondoko wa elimu, wanafunzi kuvuka madarasa, hasa madarasa ya chini kwa shule za msingi bila kujua zile stadi tatu za kusoma, kuandika na kuhesabu, KK tatu.
Maarufu mnazijua: kusoma, kuandika na kuhesabu. Twendeni hizi tukazisimamie, tukazikomalie KK tatu. Lakini jingine ni baadhi ya walimu wachache kutowajibika katika wajibu wao ipasavyo. Lakini sasa tumekubaliana kwa hivi tumezaliwa upya, si ndio? Tumebatizwa upya, tunakwenda kutekeleza wajibu wetu vizuri. Si tumeshachovywa kwenye mto Jordan, tumeshaibuka, tunakwenda kuwa watu wapya, si ndio? Kwa hiyo hatutarajii kwamba kutakuwa na walimu ambao hawatowajibika kama inavyopasa. Lakini eneo jingine, umbali mrefu wanaotembea wanafunzi kutoka na kwenda shuleni. Lakini changamoto nyingine ni mrundikano wa wanafunzi katika vyumba vya madarasa katika baadhi ya shule. Na Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na aka-anticipate, ndio maana ya leadership, you have to be proactive. Akaleta hiyo bilioni 2.3 katika mkoa wa Songwe na mikoa mingine nao wamepata ratio zao. Kwa sababu kama mnakumbuka vizuri, tulianza elimu bila ya ada mwaka 2016. Wale watoto au wanafunzi wale ndio wanaanza form 1 mwakani. Na kama mnakumbuka walikuwa wengi sana mpaka vyumba vya madarasa vikawa havitoshi. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hilo akasema tusije tukawa caught up by surprise. Twendeni tukajenge hivi vyumba vya madarasa ili wale watakapokuja mzigo ule tuweze kuabsorb wote. Huyo ndio Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia oye!